Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Kutoka Umoja wa Mataifa hii leo. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya afya ya akili duniani, shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO linasema afya ya akili ni haki ya msingi ya kila mtu. Lakini je, wafahamu moja ya mambo yanayodhuru afya ya akili?
Karibu vilevi vyote tunavyovifahamu tunasema vina namna ambavyo vinaenda kuleta effects kwenye ubongo, na tunapoongelea masuala vinaenda kuleta athari kwenye ubongo, na tunapoongelea masuala ya afya ya akili, shida inaanzia kwenye ubongo.
Na leo katika mashinani tunabisha hodi jimboni Puntland nchini Somalia. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka 2023, siku ya afya duniani. Nami ni Lea Mushi na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, lakini kwanza fursa ni yake Flora Nducha.
Asante Lea. Yumkini kwa kweli hali bado ni tete Mashariki ya Kati, na hii ni kwa mujibu wa mashirika matano ya Umoja wa Mataifa ambayo leo yamekuwa na fursa ya kuzungumza Geneva, Uswisi, na waandishi wa habari kuelezea kile kinachoendelea. Wamesema pande zote, Israeli na Palestina, wameendelea kuvurumisha makombora na maroketi kwa siku ya nne leo. Kibaya zaidi ni kwamba watu wameendelea kupoteza maisha, miundombinu imeendelea kuharibiwa, watu pia wameendelea kutawanywa katika sehemu mbalimbali. Lakini pia kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, taarifa yake imesomwa na msemaji wa ofisi ya haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani, akisihi pande zote mbili kunusuru maisha ya raia.
Has issued an urgent plea to all states with influence to take steps to defuse the powder keg situation in Israel and occupied Palestinian territories.
Ametoa ombi la dharura kwa mataifa ambayo yana ushawishi ili kuweza kuchukua hatua ya kutuliza janga linaloendelea katika pande zote, Israeli na maeneo yanayokaliwa kimabavu ya Wapalestina.
International humanitarian law and international human rights law must be respected in all circumstances.
Amesema sheria kimataifa za kibinadamu na sheria za kimataifa za haki za binadamu lazima ziheshimiwe katika hali zote.
International humanitarian law and international human rights law must be respected in all circumstances.
Labda nikiangalia katika swala lingine ambalo ni mbali na Mashariki ya Kati, leo ni siku ya afya ya akili duniani, na maudhui mwaka huu ni kwamba afya ya akili ni haki ya binadamu kwa watu wote. Na katika ujumbe wake wa siku hii, mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM Amy Pope, yeye amejikita zaidi na changamoto ya afya ya akili kwa wahamiaji, akisema kwamba mara nyingi wengi wao hawana fursa ya msaada wa huduma ya afya ya akili. Kwa hiyo siku hii ikiadhimishwa, ametaka dunia iwafikirie wahamiaji. Kwako Lea.
Shukran sana Flora Nducha kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani. Tutaelekea jimboni Puntland nchini Somalia kwa wanufaika wa mradi wa maji safi na salama. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kama nilivyokujuza hapo awali, mada kwa kina hii leo tunamulika afya ya akili ambayo leo ndiyo siku yake mahususi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO linasema afya ya akili ni haki ya msingi kwa kila mtu, na ujumbe wa mwaka huu ni afya ya akili ni haki ya msingi ya kila binadamu duniani kote. WHO imesema siku hii itumike kama fursa kwa kila mtu na jamii nzima kuungana kupigia chepuo ujumbe huo wa kulinda haki kwa kila mtu. Shirika hilo limesema serikali zinapaswa kuilinda na kuhakikisha wananchi wanaepushwa na hatari ambazo zinaathiri afya yao ya akili. Na zaidi ya yote, hata kama mtu ana changamoto ya afya ya akili, asienguliwe kwenye maamuzi yanayohusu afya yake. Lakini je, afya ya akili ni nini? Na maradhi ya afya ya akili ni yapi? Evarist Mapesa amezungumza na Dr. Catherine Daniel Babinza, mkuu wa idara ya magonjwa ya akili katika kituo cha matibabu hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando mkoani Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania.
Afya ya akili ina maana yake ni ile hali timilifu ambapo mtu atakuwa na uwezo wa kutambua uwezo wake binafsi, atakuwa na uwezo wa kujishughulisha au kufanya shughuli itakayomuingizia kipato, lakini uwezo wa kuhusiana na wengine vizuri kwenye jamii yake. Kwa hiyo inahusisha hayo mambo ya tabia, fikra, mawazo na vitu vyote hivyo ndio tumesema kwamba vinakuwa katika hali ya utimilifu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya tunasema afya, lakini vile vile tuna tofauti kati ya afya na magonjwa ama maradhi ya akili. Na wakati mwingine kwa upande wa afya ya akili tunasema si kila kitu ni ugonjwa. Wakati mwingine mtu anapitia changamoto ya kawaida tu ambayo haijafikia bado kwenye hali ya ugonjwa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vina tofautiana. Afya tumeongelea ni hali timilifu, lakini pindi mtu anapopata changamoto mbalimbali za kimaisha, kwa mfano akapatwa na hali za msongo, mfadhaiko, akawa anapitia chochote ambacho kinampa labda wasiwasi ama hofu kubwa, au akawa kutokana na anayopitia kama ni hizo changamoto na kadhalika, akaanza kujihusisha labda na matumizi ya vilevi, akafikia kwenye matumizi yaliyopindukia. Kwa hatua za mwanzoni inaweza ikawa si hali ya ugonjwa hasa hasa, tunasema anakuwa tu anapitia changamoto, lakini sasa hali hizo zikizidi, kwa mfano, zinaweza zikafika kwenye hatua ya ugonjwa. Kwa hiyo tukiongelea sasa magonjwa ya akili, tunasema magonjwa ya akili ni yale ambayo yanaathiri zile nyanja ambazo nimeongelea mwanzoni. Kwa hiyo kutakuwa kuna shida kwenye tabia, kutakuwa kunaweza kukawa kuna shida kwenye namna mtu anavyowaza, anavyofikiri, shida ambazo zinaweza zikampelekea yeye kushindwa kufanya shughuli zake za kila siku, kufanya shughuli yoyote ambayo inamuingizia kipato au shughuli ambayo inampasa kufanya kwenye jamii. Mwanafunzi anashindwa kuhudhuria kwenye masomo yake, ni mama wa familia anashindwa kufanya majukumu yake kwenye familia, ni baba naye kadhalika anashindwa kufanya hayo majukumu yake kwenye familia. Kama ni mfanyakazi amejiajiri ama yuko kwenye ajira binafsi au ajira serikalini, unaona hivyo vitu vitaanza sasa kuathirika, atashindwa kwenda kazini huyo mtu. Sababu zinazoweza zikasababisha magonjwa au maradhi ya akili ni nyingi, huwa tunaziweka kwenye makundi makubwa matatu: sababu za kibiolojia, sababu za kisaikolojia, lakini sababu ambazo zinatokana na mazingira. Tunasema biological, psychological na social reasons. Kwa hiyo kwenye sababu za kibiolojia tunaona kwamba tunaelezwa kwamba kisayansi magonjwa au maradhi ya akili mengine huwa yanarithishwa kwenye koo na familia. Kwa hiyo mtu mmoja, wawili, watatu kwenye koo au familia ameshawahi kuugua aina fulani ya ugonjwa wa akili, hiyo hali ina maana inaweza ikampata mwingine yoyote kwenye hiyo koo au familia. Lakini kwenye sababu za kibiolojia vile vile matumizi ya vilevi, sawa, sayansi na yenyewe inatueleza kwamba matumizi ya vilevi yaliyokithiri au matumizi mabaya ya vilevi yanaweza yakapelekea mtu kupata maradhi ya akili. Tukija kwenye sababu za kisaikolojia, hali za msongo au stress, kama mtu alishawahi kupitia kwa mfano hali ambazo zilimsababishia akanyanyasika, hata kuanzia kwenye umri mdogo, hizo sababu kisaikolojia huenda zikamwathiri na baadaye kumpelekea yeye kupata maradhi tofauti tofauti ya akili. Tunapokuja kwenye sababu za kimazingira sasa tunaona na yenyewe matumizi ya vilevi na yenyewe yanarudi kwenye social reasons. Tunaona vile vile mazingira tu wakati mwingine kama hivyo ni ugumu wa maisha, hiyo hali duni, mtu anaweza akapata changamoto mbalimbali ambazo labda zisipo tibika mapema au asipoonana na wataalamu mapema ikampelekea mpaka kufika kwenye hali ya ugonjwa.
Kama ulivyosema hapo awali kwamba mtu anaweza akarithi magonjwa ya afya ya akili. Anarithi vipi?
Maradhi ya akili ambazo zinarithishwa kupitia vinasaba.
Kupitia genes, kwamba tayari kama mmoja, wawili, watatu kwenye familia ameshai kuugua, wanabeba hizo genes za ugonjwa, hivyo vinasaba vya ugonjwa. Ina maana kwenye familia ndio hivyo tunachangamana, unazaliwa na baba na mama, baba tayari ana vinasaba vya ugonjwa kwenye kizazi chake, mtoto, wajukuu waliotokana na yule baba yoyote anaweza akaugua. Kama hivyo mbeleni akikutana na hivyo vichangamoto vingine, matumizi ya vilevi yakaanza, changamoto nyingine za kimaisha na nini, na tayari mtu alishai kuugua kwenye hiyo koo au familia, ina maana inamuweka na yeye katika hali ya uhatarishi wa kupata haya maradhi ya akili.
Na vipi kwa upande wa pombe?
Sasa tunasema vilevi kama hivi, pombe, sigara, ni madawa ya kulevya, karibu vilevi vyote tunavyovifahamu tunasema vina namna ambavyo vinaenda kuleta effects kwenye ubongo, na tunapoongelea masuala vinaenda kuleta athari kwenye ubongo, na tunapoongelea masuala ya afya ya akili, shida inaanzia kwenye ubongo, ambapo sasa ubongo kwa kuwa unafanya kazi kwenye karibu ku control kila kitu, ndio maana utaona shida kwenye kitabia, kuongoza kila kitu, utaona shida za kitabia, shida namna mtu anavyowaza, namna mtu anavyohisi, emotions zinajitokeza kwenye hali ya maradhi.
Athari. Kuongoza.
Kwa hiyo vilevi vyote vina hizo properties, psychoactive properties, vinaenda kuathiri ubongo kwa namna moja ama nyingine. Sasa matumizi haya yanapokuwa yamekithiri, yamezidi, ni matumizi mabaya hivi vilevi, ina maana yana uwezo wa kwenda kusababisha madhara kwenye ubongo ambayo yakapelekea sasa kwenye kufikia hali ya maradhi ya akili.
Jamii inawezaje kuishi na mtu ambaye amepatwa na tatizo hili ama ameathirika na tatizo la afya ya akili?
Maradhi ya akili na yenyewe ni maradhi au magonjwa kama magonjwa mengine yoyote. Maana nadhani mtazamo ambao sio sahihi sana ambao huenda bado upo kwenye jamii ni hiyo kwamba maradhi ya akili yanahusishwa na kwamba ni laana, amelogwa. Kwa hiyo watu wana hiyo hali ya unyanyapaa, hawataki kujihusisha na hawa watu. Hata ni ndugu mwanafamilia akiugua, unakuta watu hawamsaidii sana kama ambavyo mwingine angeugua hapa akaumwa sukari, akawa na shida nyingine labda ambayo inahitaji upasuaji. Kwa hiyo ukiacha kuelewa ni na hiyo kufahamu kwamba ni maradhi kama maradhi mengine.
Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba jamii kwa ujumla wake iendelee kupata uelewa zaidi kuhusiana na haya mambo ya afya pamoja na maradhi ya akili. Vile vile tuondokane na hali za unyanyapaa kwa wale ambao tunaona wanapitia changamoto hii au wanaugua maradhi ya akili. Na kikubwa, kama unamuona mtu wako wa karibu anapitia changamoto, tunawasihi sana wawalete waje kupata huduma. Huduma zinapatikana na hawa wagonjwa ama hawa ndugu zao wanaweza wakasaidika.
Shukran Dr. Mabinza kwa ufafanuzi huo, na zaidi ya yote Evarist Mapesa kwa mahojiano hayo. Na sasa ni mashinani, na fursa ni yake Rodo Mohamed Yusuf, mama anayeishi katika kijiji cha Wardi jimboni Puntland nchini Somalia. Yeye ni mnufaika wa mradi wa maji unaofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka ka tirsan kaamka magaalada Wardheer.
Mimi ni mama na naishi katika eneo la Wadhia.
Baahiyaadka uu daboolay faa'iidada uu soo gelin.
Mradi huu wa maji umetusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa vile kabla ya ujenzi wa kisima, wakati wa kiangazi na ukame tulikuwa tunatembea umbali wa kilomita 30 kutafuta maji, mara kilomita 40 hata 100, na hivyo ilikuwa changamoto kubwa kwetu.
Baahiyaadka uu daboolay waxay tahay halka aanu naallo biyaha 30 kilomitir, 40 kilomitir ilaa 80 kilomitir, 100 iyo dheeraad kilomitir waqtiga jiilaalada ee biyo xareedku ay go'aan baa biyaha loo keeni jiray. Haddan cidina kama guurto, waa loo soo guuraa geel iyo ari iyo maxaan ku rahdaa dhaankii reer guuraaga iyo inta uu cabaya sida idin muuqata.
Hali kadhalika, kama unavyoona leo, hakuna mtu anayehama kutafuta maji.
Hadda waxa iska leh wakaaladda horumarinta biyaha ee waa loo soo guuraa geel iyo ari iyo maxaan ku rahdaa dhaankii reer guuraaga iyo inta uu cabaya sida idin muuqata.
Kisima hiki kinasaidia kila mtu, vilevile mifugo yetu, mbuzi, ngamia, punda na wenyeji. Tunatoa shukurani kubwa mno kwa UNICEF na wadau wao.
Hadda waxa iska leh wakaaladda horumarinta biyaha ee Puntland, hay'adda UNICEF.
Shukran sana UNICEF na wadau wenu kwa kazi nzuri ya kuhakikisha maji safi na salama ni haki ya msingi ya jamii kote ulimwenguni. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Lakini vile vile pakua App Store na Play Store. App yetu mpya inaitwa HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia jarida hili la leo, mimi ni Lea Mushi ninakutakia amani na uwe na siku njema. Kwa heri kutoka NewYork, Marekani.